Karibu, naitwa Johannes John, Success Coach. Karibu, leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba vunja na kukata mnyororo wa umaskini kwako kwa mbinu hizi 11, kwa sababu utashangaa matokeo yake ya haraka. Ndio maana nataka nikwambie kwamba hii topic sio ya kuacha, isikilize mpaka mwisho, kwa sababu hautobaki kama ulivyokuwa. Maisha yako yanahitaji kufanikiwa, lazima ufanikiwe na lazima tupinge umaskini mpaka utukimbie. Sasa leo nataka nikwambie kwamba ukiweza kuzingatia haya mambo 11, basi mnyororo wa umaskini kwenye maisha yako, kwa kizazi chako unakatwa. Utatajirika, familia yako itatajirika, na kizazi chako hadi cha 4 na cha 5 watakuwa ni matajiri wakubwa sana hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ni kwamba zingatia kile tu unachoweza kudhibiti. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unakuwa na manuio au mawazo mengi kuliko kile kitu ulichonacho. Unaweza kuwa ni tajiri, unaweza kumiliki vitu vikubwa, unaweza kuwa na pesa nyingi, unaweza kuwa na magari mengi, unaweza kuwa na vitu vikubwa ambavyo kwa sasa hauna, lakini umekuwa ni mtu ambaye kila siku unaumia. Badala ya kukubali na kuweza kusema hichi nilicho nacho basi nikitumie sasa kilete matokeo fulani, kile ulicho nacho unakipuuza kwa sababu unahisi hata hichi sio cha thamani. Lakini leo nataka nikwambie, anza kuona kile kidogo ulicho nacho cha thamani, hicho hicho ndo utakitumia na kitaleta matokeo makubwa. Watu wengi kwa nini wanakufa maskini? Ni kwa sababu wanakuwa na mitazamio ya utajiri mkubwa, lakini kile kidogo walichonacho wanakipuuza. Sasa usiwe ni mtu wa kupuuza mwanzo mdogo ili uwe tajiri. Lakini kumbuka pia, lazima usijisemee kuwa kama siwezi kutoka kwenye hali hii, hata kama ni hali mbaya na ni nzito. Wewe amini kwamba hali mbaya, hali nzito itaondoka kwenye maisha yako, itakuachia na utafanikiwa. Lakini cha pili ni acha kujilinganisha na wengine. Usiangalie majirani, usiangalie marafiki, usiangalie ndugu, usiangalie mtu yeyote. Inawezekana muda mwingine ushangae ni jirani anaendesha gari kali, wewe anaendesha Mercedes Benz, anaendesha V8, lakini wewe upo na Toyota, au wewe ni pikipiki, au wewe ni baiskeli. Sasa usiwe ni mtu wa kujilinganisha, hujui gharama gani ameshalipa kwenye maisha mpaka amefikia pale, au ni nini anafanya. Wenda yeye anawekeza zaidi kujionyesha kwa watu ana pesa, kumbe pesa yake ni ya madeni, ya mikopo. Sasa wewe unataka uige yale maisha na wewe uanze kuishi maisha ya mikopo, na wakati ungeanza kuweka akiba, ukaweka kidogo kidogo, na ukawa na focus hata muda mwingine na kitu kingine tofauti na yeye, na ukaishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Lakini cha tatu ni kutengeneza urafiki na watu wanaofanya maamuzi sahihi kwenye maisha. Inawezekana chanzo kikubwa cha kupoteza mwelekeo, chanzo kikubwa cha kuwa na poor financial decision, chanzo kikubwa cha kutokuwa na maamuzi ambayo yanaleta matokeo makubwa ni kwa sababu umewavuta watu ambao sio muhimu na hawana utaalamu juu ya fedha kwenye maisha yako. Kwa hiyo wanapokushauri vitu vya ovyo, unakuta unavizingatia na vinakuja kukuumiza maisha yako yote. Kumbuka, unapopokea ushauri ambao sio mzuri ukaufanyia kazi, anayekuja kujilaumu na anayekuja kuumia ni wewe, sio yule anayekupa ushauri. Ndio maana zingatia, kwa kila ushauri lazima ufanyie tathmini. Je, huu utanisaidia au hautonisaidia? Sasa unafikia hatima ya kuchagua sahihi na kuacha ambao sio sahihi. Lakini kitu cha nne ni kupanga mipango ya kuzuia umaskini kwa kutamka kwamba hauwezi ukaendelea kuwa chini na kusimamia vyanzo vyako vya uchumi, kwa sababu kutamka tu muda mwingine haukutotosha. Anza kusimamia, anza kuanzisha vyanzo vya uchumi ambavyo vitakusaidia ili uzidi kupiga hatua na kuwa mtu mkubwa hapa duniani. Lakini kitu cha tano ni kutengeneza malengo ya kusonga mbele kiuchumi. Inawezekana umekuwa mwanzoni na malengo ambayo hayapigi hatua, Hayako measurable, hayapo attainable, hayapo achievable na hayana time bond kwamba kwa muda fulani. Sasa anza kufanya na kutengeneza malengo ambayo unajua hili kweli litafanikiwa, nikipitia njia hii nikafanya moja mbili tatu litafanikiwa. Lakini kitu cha saba ni kutafuta kazi ya pembeni ili kuongeza kipato chako. Inawezekana kazi ulionayo au biashara ulionayo ni kweli hailipi na matumizi yako ni makubwa kuliko kipato chako. Wenda sasa hiyo ni saini ya kuja kuwa maskini. Sasa anza mara moja kutafuta kazi ya pembeni ambayo itakusaidia kukava baadhi ya matumizi ili maisha yako ya balance na uwe mtu wa thamani na utakayefanikiwa hapa duniani. Lakini kitu cha nane ni kutumia muda kwa kujielimisha na kuwekeza zaidi kwenye masuala ya elimu ya fedha. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unataka biashara kubwa, unataka kuendesha kampuni, unataka kufanya kitu kikubwa hapa duniani, lakini bado huna ufahamu juu ya pesa, ya uwekezaji, ya kuweka akiba, ya kupanga bajeti. Nataka nikwambie kwamba kama hauna financial literacy, ni ngumu sana kufanya mambo makubwa na maamuzi makubwa ya kifedha hapa duniani. Tafuta kuwa na elimu ya pesa kuliko hata kutafuta kushiba, kutafuta muda mwingine kupata elimu za kawaida za hapa duniani. Lakini kitu cha tisa ni kutumia busara na anza kupunguza matumizi. Maamuzi ya busara, kuamua kupunguza matumizi kwenye maisha yako ni kitu ambacho kitafanya pesa yako izidi kuwa ni nyingi na inazidi kuongezeka. Lakini ukiwa ni mtumizi, ukiwa na matumizi makubwa, lakini pia hautumii busara kwenye matumizi, basi kila siku utakuwa unalia pesa haitoshi, pesa haitoshi, pesa haitoshi. Kumbe hata siku moja pesa haitoshi kama hauna bajeti na hauna busara kwenye matumizi ya pesa yako. Lakini kitu cha 10 ni kulipa madeni yako leo. Inawezekana una madeni ambayo yana riba kubwa au una madeni mengi sana. Madeni ni chanzo cha kuwa mtumwa. Madeni ni chanzo cha umaskini. Madeni ni chanzo cha kulipia kile kitu ambacho umeshakitumia, tena unakilipia kwa gharama ya juu sana. Sasa amua kuanza kulipa madeni yako kwanza, ili uwe una uhuru wa kipesa na ili uanze kuplani kwa ajili ya kuboresha maisha yako. Lakini kitu cha 11 ni kuwekeza na kuweka akiba kwa ajili ya uwekezaji na kuboresha maisha yako. Kumbuka, maisha yako bila kuwekeza pesa yako itakuwa ni ngumu sana kuja kuwa na uhuru wa kipesa. Bila kuwa na akiba kwenye maisha, huwezi ukaja ukanunua vitu vikubwa ambavyo vinahitaji pesa nyingi. Maisha yako ili yathaminiwe, yafanikiwe, yafike mbali, yafaa zingatia haya mambo 11, na kupa uhakika utavunja minyororo yote ya umaskini kwenye maisha yako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, na utakuwa mtu bora wa thamani na aliyefanikiwa sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.